Kumekuwa Momo, kuna tetesi pia kwamba Aishi Manula anaweza akaondoka pale Simba, na Simba kama ikitokea anaondoka watatakiwa tena kufanya replacement, kumleta goalkeeper mwingine wakuja walau kumletea changamoto Ayubu. Unadhani yanaweza akawa ni maamuzi sahihi kwa klabu ya Simba kumwachia mchezaji kama Aishi Manula?
Yani labda nikupe sasa za ndani kabisa kuhusu hili jambo hili. Unanichukua vizuri hapo eh?
Nilikwambia anazo huyu huyu.
Yani iko hivi. Yani mahusiano au ndoa ya Simba na Aishi Manula imefika wakati mbaya.
Mm?
Yani
Yaani ni kama watu wanalala mzungu wa nne.
Au vyumba tofauti.
Au vyumba viwili tofauti.
nyumba tofauti. Lakini onyesha katika nyumba hii moja, kwa maana gani? Aishi imebaki mwaka huu mmoja mkataba wake ambaye anamalizia 2025. Lakini mpaka sasa hivi ana mawasiliano mazuri na viongozi wake na hayupo tayari kubaki kwenye klabu ya Simba.
Na hajaenda Misri.
Na ndio maana Misri haumuoni Aishi Manula, hajakwenda Misri. Yaani hayuko tayari kubaki kwenye klabu yake sasa. Manula aliomba kuondoka Simba. Viongozi wakamwambia tutumie barua, yani hiyo timu inakuhitaji, waambie tuandikie barua ili tuweze kukuruhusu. Azam FC ikajitokeza ikaandika barua ya kumtaka Manula kwa mkopo. Ushafahamu vizuri? Barua mpaka sasa hivi ninavyokuambia haijasomwa wala haijajibiwa mpaka sasa hivi.
Eh, eh.
Hizi ni tetesi ambaye mtu ambaye hazitaki hizi tetesi
Haitatesti tu. Na yani akasikilize kwaya huko.
Kwaya.
Ushafahamu vizuri, haijasomwa wala haijajibiwa. Viongozi wanasema kwamba umebaki mwaka mmoja, hawana malengo ya kumtoa bure. Labda ije timu ifanyaje?
Itoe mzigo.
Mtoe mtee.
Mzigo. Na mpaka sasa hivi hakuna timu yote ambayo ipo tayari kutoa mzigo. Ni zaidi ya Azam FC kumtaka kwa mkopo tu. Maana yake wamchukue kwa mkopo, wamalize mwaka wake uliobakia, afu wamsaini free agent.
Oscar, labda nitoe clarification nyingine kuhusu Aishi.
Naam.
Ndio.
Kwanza, Ayubu amewapa jeuri sana Simba kwa sababu Ayubu ni kipa mahiri.
Ndio.
Amewapa jeuri sana, hiyo moja. Na hawatamreplace Aishi Simba kama Aishi akiondoka, kwa sababu tayari wana Abel ambayo wanamrate vizuri na Ali Salim.
Ndio. Yupo ndio.
Kwa hiyo wahitaji tena kipa mwingine hodari zaidi, sijui ambaye hata wao wako tayari na hilo. Kuhusu suala la Aishi, nadhani Simba wangependa wamuuze.
Ndio.
Sio kwamba wanamuhitaji sana, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wao Simba kuna wakati wanasema hapana, walikuwa wanatuuza bwana Aishi, Chama, Inonga hivyo.
Wale kumuuza
Kwa hiyo lakini wanataka kitu. Sasa kwa wenzetu ambao wana nani walioendelea na sana sana aendi kwa watani, wana kitu kinaitwa mutual agreement. Hakibaki hapa sisi bado tutamlipa mshahara. Hasara itakuwa kwetu na hachezi na mahusiano sio mazuri.
Ndio. Ndio.
Maamuzi bora yalikuwa ni kumtoa on loan au kusitisha ule mkataba, kwa sababu ukisitisha ule mkataba Simba imlipi Aishi wala Aishi hailipi Simba.
Wala hailipi Simba.
Ni mutual agreement tu inatakiwa ifikiwe, lakini
Shughuli imeisha. Na wakati mwingine anatakiwa uangalie anataka nini mchezaji kwa wakati huo.
kwa wakati huo
Sababu hata ukiendelea kubaki naye haitakuwa vile kama ilivyokuwa.
na vile vile utakuwa unamlipa ujue.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.